Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema kuwa makubaliano hayo ni mwendelezo wa benki hiyo kuinua sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo na mikopo kwa wakulima.
Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba moja ya maeneo ambayo tutashirikiana ni jinsi gani ya kuleta teknolojia ya kisasa ili wakulima waweze kulima bila kuzingatia msimu, bila wa mvua. Kwa hiyo ni sehemu la kwanza. Sehemu ya pili, tutashirikiana nao kuongeza wigo wa kutoa fedha kwa wakulima katika programu mahususi ambao tutaichakata pamoja, kufanya pamoja. Lakini eneo lingine kubwa ambalo tutashirikiana nao ni kujenga uwezo kwa wakulima, kuwajengea uwezo katika sekta ya kilimo, uwezo katika masuala ya fedha, uwezo wa kuweza kutunza kumbukumbu. Maana yake nini? Tunaondoa kwenye informal sector to semi formal to formal. Na hii ikifanyika, hata wigo wa ulipaji kodi utaongezeka, na ndio sera ambayo serikali imesisitiza. Eneo lingine ni kuhamasisha uwezeshaji katika uwekezaji wa kilimo, kuangalia mnyororo mzima wa kilimo ili tuweze kufanya kazi pamoja. Haya ni maeneo ya mahususi katika kukuza sekta ya kilimo nchini. Sasa
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa FAO Tanzania Dr. Nyabenyi Tito Tipo ameelezea namna watakavyotekeleza makubaliano hayo.
Partnership will focus on key areas aimed at promoting climate-smart agricultural practices, improving land and water management, and enhancing access to innovative financing mechanisms.
Mashirikiano haya yatajikita katika kuinua kilimo cha kisasa na ufadhili wa mikopo kwa wakulima ili waweze kununua pembejeo za kilimo. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.